Naitwa Pius Nyambancha, ni mkurugenzi wa shamba RiverBanks Fish Farm. Tunajishughulisha na ufugaji wa samaki aina ya sato na kambale. Tulipokea jumla ya dola 60,000 ambayo sawa na milioni 131,200,000 za Kitanzania, ambazo zimekidhi ndoto yetu kubwa iliyokuwa ni kujenga jengo la kisasa na vifaa vya kisasa vya kuangulia vifaranga vya samaki, kupatia vifaa vya ofisi kama kompyuta na nini, na kupatia vifaa vya kwenda kuzungukia wasamaki pikipiki, ambayo imetusaidia kwa wingi kabisa katika kutekeleza majukumu yetu. Jamii iliyonizunguka imefaidika kikubwa kabisa, kwa sababu baada ya kuboresha shamba kutokana na hizo pesa tumeweza kuwapatia vifaranga kwa bei na bure kwanza mwanzo waliojifunza, baada sasa tunauzia shilingi 100 badala ya shilingi 300. Kwa hiyo jirani wote wananufaika na mradi huu. Asilimia kubwa sasa hivi waliozunguka wananunua vifaranga kwenda kufuga, ambao wenyewe wanajipatia kitoweo hapo hapo. Ni kweli kwamba mimi mradi huu ni mkubwa, nilianza wakati bado niko ofisini na nilichukua mkopo benki kuweza kuchimba mabwawa makubwa haya. Mimi na mabwawa kama eka 5. Lakini sio lazima kwa mtu kaanzia na eka 5. Mtu anaanza na bwawa moja la mita 10 kwa mita 20 ambapo unaweza ukachimba, unaweza ukaweka watu wa kuchimbia kwa bei nafuu. Kwa shilingi 50,000, 60,000 unaweza ukachimba bwawa. Na vifaranga vya samaki unanunua kwa shilingi 100, 200. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba nataka mtaji mkubwa ufugaji wa samaki si kweli kabisa. Na huo mradi uliweza kutusaidia kufundisha wavulana na wakina mama 428. Kati ya hapo wengi walikuwa na mabwawa yao watu kama 110 na watu 93 wakachimba mabwawa yao mapya. Na shamba lilinufaika kwa kupatiwa fedha kujengewa jengo la kisasa na vifaa vya kuangulia vifaranga vya samaki ambavyo tulivigawa bure kwa waliofanya mafunzo ya awali. Lakini kwa hivi sasa tunatoa vifaranga kwa bei nafuu kwa wananchi ambao wanatuzunguka karibuni. Na soko la samaki lipo, wafugaji wengi wanaofuga samaki sasa hivi wanapata masoko, na wengine wanaleta hapa kwetu kwenye shamba letu, tunawasaidia kuwauzia. Watu wanatoka Mbeya, wanatoka Tunduma, wanatoka mpaka Makambako kuja kupata samaki hapa. Kwa ujumla ni kwamba wanufaika wakina mama na vijana wengi ambao wameongeza kipato chao, ambapo awali walikuwa hawafugi samaki kitaalamu. Kwa hivi sasa wanaweza kupata kipato hata cha milioni 1 kila mwezi, ukizingatia wanapata vifaranga bora na chakula ambacho wanatengeneza wenyewe kwa kutumia mazao au ambayo yanapatikana hapa hapa, kwa mfano pumba, mashudu ambayo wanachanganyia kwenye kuwalisha samaki. Kwa hiyo kwa ujumla huu mradi unalipa na nawasihi wananchi waweze kujikita kwenye ufugaji wa samaki.
Mimi naitwa Abdalla Mansebe Lingo. Nimeanza mafunzo haya kupitia kwa mzee Nyambancha. Kwanza nilikuwa kondakta, nikaona kwenye kondakta haufai. Ndio nikaja hapa nikakodi bwawa hapa. Nalipia kwa mwaka 300,000. Kwa mwaka nalipia 300,000. Kwa nikaona bora kubezi kwenye samaki kuliko kwenye kondakta. Nimefanya interview ya samaki, nikauza kwa mzee Nyambancha samaki, nikapata hizo milioni 2, nikaenda kununua uwanja.
Naitwa Isa Simeon, nimenufaika mradi kwa kuhudumia familia yangu, kupata mtaji wa mashamba, kulima kutoka kutokea kwenye samaki humo, kwa mradi wa samaki, na nimepata kununua kuku, nguruwe, ng'ombe. Kwa kiujumla unanisaidia.